Karibu katika habari za biashara na uchumi. Hapa panaitwa Uchumi Zone. Wawekezaji nchini wametakiwa kufanya uwekezaji wenye tija katika eneo la Ziwa Nyasa ambalo limebainika kuwa na samaki wa mapambo ambao hawapatikani sehemu nyingine duniani kokote. Taarifa ya Azizi Kindamba inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Eneo la Liuli kando ya Ziwa Nyasa katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma linatajwa kuongoza kwa kuwa na aina 125 za samaki wa mapambo. Utafiti umebaini kuwa Ziwa Nyasa lina aina 503 za samaki wa mapambo ambao hawapatikani sehemu nyingine duniani. Hakika hii ni hazina kubwa inayofaa kuenziwa na kufanya mkoa wa Ruvuma kuwa kimbilio la watalii na uwekezaji ambao utaleta tija na kukuza uchumi wa eneo hilo na mtu mmoja mmoja. Mbunge wa Nyasa Mhandisi Stella Manyanya anaiona changamoto hiyo na kuomba kutengenezwa kwa barabara ili kuvutia ukuaji wa uchumi wa wilaya hiyo.
Kama ulivyojionea fukwe hizi kutoka Chiwindi mpaka Litui, Litui mpaka Kitai pia ijengwe kwa kiwango cha lami. Tunaomba pia kuanzia Kingirikiti mpaka Lipalamba na mpaka Dapoli tunaomba zijengwe kwa kiwango cha lami, na hizo zote ni ahadi, ndio maana tunazikumbusha.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge anahudhuria tamasha hilo na kujibu hoja za Mhandisi Manyanya.
Ili utalii uweze kutuletea mapato katika eneo letu hili la Ziwa Nyasa mipakani huku, ni lazima tuwekeze. Kwa hiyo utalii utasimama kwenye uwekezaji ambao utasaidia sasa utalii kufanya kazi yake.
Na huu ndio mtazamo wa wakazi wa wilaya hiyo kuhusu kufanyika kwa tamasha hilo lenye lengo la kukuza maendeleo yao.
Ajira zitakuwa nyingi na vijana huku wengi mtanufaika kwa maana ya ajira za huku kulingana na level zenu za elimu na mambo mengine. Kulingana na hawa wawekezaji, pia nchi itapata pato kubwa sana kwa maana pia ya kodi.
Mheshimiwa Stella Manyanya ametoa changamoto ambayo ni nzuri, haijawahi tokea kwa wilaya hii ya Nyasa, na ndio kwa mara ya kwanza kuona changamoto kama hizi. Kwa sasa tulifarijika wote, tulifurahi.
Asante sana TTCL, na huo ndio mwisho wa habari za uchumi, na punde ninampisha Jacob Mboya. Yeye amesheheni habari za viwanjani, ambapo atatembea na wewe huku akidondoshea moja moja na kukamilisha habari usiku huu wa leo. Asante sana.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.